Baba, nilikuwa naomba kuuliza, baba yetu sisi toka wewe mke wa pili, kwa sababu walitengana na mama yangu alivyooa mke mwingine, yani watoto hatuna amani kabisa. Yani hata tukifika pale nyumbani baba anakuwa mkali sana, hatuelewi shida na nini. Na kuna mdogo wangu ana mtoto wake huwa analala mle ndani kwa babi yake. Sasa anasema kwamba kila siku anachoma madawa humo ndani, hatujajua hayo madawa ni aina gani.
Chanzo ni eneo ambalo kulikuwa na shida hapa mahali. Kuna mazingira ambayo mlijenga kama banda.
Amina, amina.
Unaweza tuambia ni banda ya nini?
Lipo mpaka sasa banda la jiko.
Kama la jiko ambalo nyumba kubwa iko mkono wa kulia, lenyewe liko hapa.
Ndio. Amina. Ndio.
Ukitokea nje ya kutoka unakuta hii nyumba, then unakuta hii banda.
Amina.
Zamani juu ya ibanda juu kulikuweko na mti kwenye hii nyumba au nyumba ndogo au banda hili
Amina. Amina, ulikuwepo ndio, na mpaka sasa yapo pale nyumbani uwanjani kuna miti ya maembe.
ya maembe.
Ndio.
No. Hii mti ambao uko na huu ambao uko nyuma hii nyumba ndogo, unaweza tuambia zaidi?
Amina. Upo. Hiyo nyumba ndogo ndio huwa anakaa mdogo wangu wa mwisho.
Kwa sababu hapa mahali ndiko mahali imebeba madhabahu kali mno, lakini the source ni mtu mwanamke mfupi. Unaweza tuambia
Huyo mwanamke mfupi ndio mke wake na baba wa sasa.
mke wake na baba, na sasa upande wa juu wa kulia ameng'oa meno moja mbili,
Ni kweli ana mapengo.
ana mapengo.
Ndio.
The issue iliyoko ndani ya hii jambo ni chanzo ni huyu mtu mwanamke namuona kwenye ulimwengu wa roho, na hilo ndio eneo ambalo itotesa sana, lakini tunaweza tukaomba ukasaidika.
Amina baba. Amina.
Una swali lingine?
Ninalo ndio. Nina mwanangu wa kwanza, yani tatizo kubwa sana anasumbuliwa na tumbo. Yani mara nyingi sana anasumbuliwa na tumbo.
Baba yake yuko wapi?
Baba yake yuko mkoani Morogoro, ila
Kwa nini mligombana?
niligombana kwa sababu alinichukua nyumbani cha kwanza kunitolea mahari, alafu nilikuwa naishi kwa mateso sana.
Kwa sababu au mateso na au mambo, wakati mnaachana kuna maneno aliongea,
Ni kweli siku wakati natoka, kwa sababu nyumbani ilitokea misiba mitatu, lakini hakuniruhusu kwenda. Mama akamwambia kwamba huyo mwenzio kwa nini unamweka kwenye wakati mgumu? Akamajibu wazazi kwamba ikiwezekana mumtumie tu nauli. Kweli walinitumia nauli. Nilivyoenda nyumbani na mimi, yani siku ninayoondoka nilipanga nguo zangu zote, sikurudi tena mpaka leo.
lakini baadaye alikuforce kama kurudi kwenye hiyo hema.
Ndio aliniambia kwamba kwa sababu huyu mtoto alipozaliwa tu, kabla kumpa jina Jessica walimpa jina la Mila kwa sababu babake ni Msukuma.
Lakini hapo mahali kuna shida. Kwa sababu baadaye alikuforce urudi, ila kuna jambo alizungumza juu ya mtoto.
Saidie baba. Ndio alikopa na fosi nirudi, alafu akaniambia kwamba sisi kwetu tuna mizimu, huyo mtoto atakusumbua mpaka utamrudisha.
Basi hapo ndo chanzo tu.
Baba, naomba nisaidie kwa sababu wakati ananichukua nilimkuta na mtoto wa kwanza. Yule mtoto nilikaa naye nilimwacha na miezi 8, lakini nilipofika 2020 nikasikia ameolewa. Kwa mwanangu hawezi kusoma. Akinikiruhusu tu amchukue hawezi kusoma. Baba, naomba nisaidie.
Ndio maana niko kwa ajili ya Kristo Yesu. Tuinue mikono, kaeni nyuma yake. Kuanzia leo ufalme huo na huyo mtoto go! Na amuru kuanzia sasa, go! Ufalme wote ambao umekamata free. Yesu amekufungua. Amen. Nenda. Huyu mwanamke mchawi hana wakati mrefu atakufa, kwa sababu kuna mambo magumu amefanya na amemfanya babako amechakaa sana.
Amina. Yaani baba yangu amekuwa mkali, alafu hajali kwamba sisi watoto wa kike hatutakiwi kustuka Na matusi ya nguoni, lakini yani kosa kidogo tu anatutukana sana matusi ya kiunoni kabisa.
Kwa sababu kuna shida inatokana na huyo mtu mwanamke mfupi. Lakini kuanzia leo umefunguliwa. Nenda ukaone Mungu na kuna mabadiliko itatokea kwa huyo mtu.
Amina baba. Amina. Na safari na swali langu nyingine, nina safari ya kwenda kwenye mavuno na ninafikia hapo hapo nyumbani.
Amen.
Sijajua kwa sababu nikifika huwa sifikii nyumba ya baba, huwa nafikia kwa yule mdogo wangu wa mwisho. Baba, nilikuwa naomba nisaidie kwa safari yangu ipo ni aina gani?
Nani anaenda kukusaidia kuvuna?
Ni wifi yangu, dada wa mume wangu.
Na nani mwingine?
Basi labda tu kama kule kule wafanyakazi tu kwa weka nisaidie.
Mwanangu, kuna mwanamke atakuwa na mwanya wa juu, usimchukue kwa sababu hao mazao ambao unaenda vuna yatakuwa na shida. Kuna shida itatokea.
Baba, ni wifi yangu ambaye ninaenda naye.
Mimi sijui. Kuna shida. Naomba Mungu akupe hekima.
Amina. Baba, sasa nifanyaje kwa kumkatalia? Kwa sababu kaishajiandaa na safari, muda wote tu ananisikiliza mimi.
Isaya 1:19. Kwani mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana yake sina neno lingine bali lile Bwana aliloweka juu ya kinywa changu. Amen. Basi Mungu akubariki.
Amin.
Umeelewa?
Amina.
Basi nenda kakae. Mwenye swali lingine, una confirm kama yule ameconfirm sawa sawa. Kwa sababu ukizuia nabii hawezi ongea. Kwa sababu nataka